Na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wama yantiqu anil hawa, na wala hakuwa anazungumza kwa hawa, matamanio yake. In huwa illa wahyu yuha, isipokuwa ni wahai alikuwa akifunuliwa kwake. Aya hizi zinamhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa azungumzi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam maneno kutoka katika mdomo yake, isipokuwa ni wahai alikuwa akifunuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala kupitia malaika Jibril alayhi salatu wassalam. Na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yalikuwa ni ya haki, kama inavyokuja katika hadith ambaye ameipokea Imam Abu Dauda katika sunani yake rahimahullahu ta'ala, hadithi ya Abdullah bin Amr bin al-Aus radhiyallahu anhu, anasema sahaba huyu, mimi nilikuwa nikiandika kila kitu ambacho nilikuwa nikisikia kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila kitu ambacho alikuwa akizungumza Mtume sallam nilikuwa nikiandika mimi, nikikusudia kuhifadhi na kufanyia kazi. Lakini wakakuja Makureish wakaniambia, hakika wewe unaandika maneno ya mwanadamu tu, wakikusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu ni mwanadamu tu, anaongea kwa ghadhabu na anaongea kwa furaha. Basi sahaba huyu akaacha kuandika, lakini akakwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuhadithia yale aliyotokea baina yake na hawa Makureish. Rasul sallallahu alaihi wasallam akachukua kidole chake, Rasul sallam kidole yake akaashiria katika mdomo wake, alafu akamwambia uktub fawalladhi nafsi biyadi ma yakhruju minhu illa haq, andika, endelea kuandika, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu mimi iko mikononi mwake, hayatoki maneno katika mdomo wangu isipokuwa ni maneno ya haki. Sasa hadithi hii inaonyesha ya kwamba alikuwa hazungumzi Mtume sallallahu alaihi wasallam isipokuwa ni wahi alikuwa akifunuliwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na maneno yake vile vile yalikuwa ni maneno ya haki. So ni maneno gani ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizungumza? Alikuwa akizungumza Rasul sallallahu alaihi wasallam Qur'ani, bimaana aliteremshiwa Qur'ani na vile vile akateremshiwa sunna zake. Haya ndio maneno ambayo alikuwa akizungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imekuja hadith katika Sunan ya Imam Abu Daud rahimahullahu ta'ala, hadithi ya Mikdam, anasema ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ala inni utitu alqur'ana wa mithlahu ma'a, hakika ya mimi nimepatiwa Qur'ani na mfano wake. Bimaana mfano wake akikusudia Rasul sallallahu alaihi wasallam ni sunna. Na tufahamu ya kwamba Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanyia kazi sunna zake kama vile alivyokuwa akifanyia Qur'ani kazi. Imekuja athar sahih ameipokea Imam Ad-Darimi rahimahullahu ta'ala katika musnad yake, anasema Hasan bin Atiya rahimahullahu ta'ala ya kwamba Jibril alayhi salatu wassalam alikuwa akiteremka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sunna kama vile alivyokuwa akiteremka na Qur'ani, na alikuwa akifanyia sunna zake kazi Mtume sallallahu alaihi wasallam kama vile alivyokuwa akifanyia Qur'ani kazi. So katika hizi dalili ambazo tumetoa hapo nyuma, kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, ya mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam na athari sahihi ya salaf, hii inaonyesha ya kwamba ni muhimu Muislamu kuweza kufanyia kazi zile sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama vile unavyofanyia Qur'ani kazi. Na tufahamu ya kwamba hizi sunna ni wahi.
Tumetaja hizi athar ndio ili mtu asiweze kudharau zile sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kuna baadhi ya makundi ambayo yanayojinasibisha na Uislamu, wao wanaamini Qur'ani peke yake, lakini hawaamini sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So wakati tunaleta dalili, inapaswa Muislamu kuweza kufahamu ya kwamba unapaswa kusoma Qur'ani na kuifanyia kazi, na unapaswa kusoma sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuzifanyia kazi zile sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kuweza kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala na kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. So insha Allah ta'ala leo hii tunakwenda kuzungumzia sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sunna hii ni sunna ya kusoma Suratul Mulk kila usiku kabla ya kulala na fadhila ya kusoma Suratul Mulk. Imekuja hadith ya Jabir katika Sunan ya Imam At-Tirmidhi rahimahullahu ta'ala. Jabir anasema anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam kana la yanamu hatta yaqra alif lam mim tanzilu wa tabaraka alladhi biyadihi almulk. Alikuwa halali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka asome sura hizi mbili, Suratu Sajda na Suratul Mulk. Hii ndio ilikuwa ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So ni sunna mtu kusoma ile Suratul Mulk kabla ya kulala, na kuna fadhila nyingi au kuna fadhila ambazo zinapatikana wakati mtu anaposoma Suratul Mulk kila usiku kabla ya kulala. Tumeona ni sunna kupitia hadithi ya Jabir. Na fadhila ambayo inapatikana ni fadhila ipi? Fadhila ya kwanza ni wakati mtu anaposoma Suratul Mulk itakuja kumuombea shafaa siku ya Kiyama mpaka asamehewe madhambi yake. Na tumuona hapo mbele alikuwa hazungumzi Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno katika mdomo yake isipokuwa ni maneno ambayo yalikuwa ni maneno ya haki. Imekuja hadith ya Abu Huraira radhiallahu anhu. Hadithi hii ameipokea Imam At-Tirmidhi, ameipokea Imam Ahmad, Imam Ibn Majah, Imam An-Nasai na Imam Abu Daud rahimahullahu ta'ala katika musnad yao. Anasema Rasul sallallahu alaihi wasallam amesema, inna surata fil Qur'ani 30 aya shafa'at li sahibiha hatta ghufira lahu hiya tabaraka alladhi biyadihi almulk. Amesema Rasul sallallahu alaihi wasallam amesema ya kwamba kuna sura ndani ya Qur'ani. Sura hii iko na aya 30. Sura hii itamuombea rafiki yake siku ya Kiyama mpaka asamehewe madhambi yake. Sura gani? Tabarakalladhi biyadihi almulk, bimaana Suratul Mulk. Watu wengi wanafahamu Suratul Mulk, na hii Suratul Mulk ina mazingatio mengi ikiwa mtu ataisoma na kuweza kufahamu maana yake na kuifanyia kazi na kuweza kuamini yale ambayo yanakuja katika Suratul Mulk. In general, katika Suratul Mulk kutoka aya ya kwanza mpaka ya mwisho inazungumzia tauhid zote tatu. Inazungumzia adhabu ambayo itakapatikana siku ya Kiyama, na inazungumzia adhabu zile ambazo watu watazipata. So ni sura ambayo inazungumzia tauhid kwa sana, na ni tauhid ambayo zile ambazo zimetajwa, tauhid ar-rububiyya, tauhid al-uluhiyya na tauhid asma wa sifat, zote zinapatikana katika sura hii. So hii ni kuonesha utukufu ambao unapatikana katika sura hii. Na tanbihi, sio mtu kusoma tu ukaichukua Qur'ani ukasoma Suratul Mulk basi itakuombea shafaa siku ya Kiyama, bali yanayokuja kama wanavyoelezea maulama ni wakati mtu anachukua hii Qur'ani akasoma Suratul Mulk, akasoma kwa kufahamu maana yake, akasoma kwa kuamini yale yaliyokuja katika Qur'ani katika Suratul Mulk na akayafanyia kazi. Huu ndio atakayeombewa shafaa siku ya Kiyama na sura hii, na biidhnillah basi ataweza kusamehewa madhambi kutokamana na kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na fadhila ya pili inapatikana katika Suratul Mulk ni kuepushwa na adhabu ya kabri. Hakuna mtu ambaye hataki kuepushwa na adhabu ya kabri.
Na tumesoma hapo nyuma ya kwamba alikuwa Mtume sallam azungumzi isipokuwa maneno ambayo ni ya haki. Kwa hivyo adhabu ya kaburi ni haki, iko. Ha? Wale ambao wametangulia mbele ya haki wanafahamu. Ikiwa hawajaepushwa na kaburi ila na adhabu ya kaburi, ila tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala wale ambao wametangulia mbele ya haki, Allah subhanahu wa ta'ala awaepushe na adhabu ya kaburi. Kwa hivyo adhabu ya kaburi iko. Na ikiwa wewe unataka kuepushwa na adhabu ya kaburi, basi unaweza kusoma sura hii kama ilivyokuja katika hadithi ya Abdullah bin Mas'ud. Anasema ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ya kwamba Suratul Mulk inamwepusha mtu na adhabu ya kaburi. Ni hadithi ambayo ni sahihi. Na kuweza kuepushwa na adhabu ya kaburi sio wewe kusoma Suratul Mulk alafu inaisha hapo. Na isikuwe ni Suratul Mulk peke yake. Unasoma Qur'ani in general na kuweza kuifanyia kazi kama vile ambavyo Hassan bin Atiya rahimahullah ta'ala anasema ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa akifanyia Qur'ani kazi. Kwa hivyo ni jukumu langu mimi na wewe ewe Muislam kuweza kusoma Qur'ani, kuifanyia kazi. Kufanyia kazi ni vipi? Ukaisoma, ukataka kujua maana ya aya za Allah subhanahu wa ta'ala, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, alafu baadaye ukayaamini, ukaamini ya kwamba kuna adhabu ya kaburi, ukaamini ya kwamba kuna siku ya kiyama, kuna kusimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukaamini kwamba kuna wale malaika wawili ambao wanapatikana katika kaburi, na ukaamini kwamba kuna maswali ambayo yanakuja baada ya mtu kufariki. Sasa ikiwa wewe utaamini maneno kama haya, maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na vile vile ukajiepusha na madhambi na ukakuwa ni mwenye kufanya mema mengi, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kukuepusha na adhabu ya kaburi. Vile vile siku ya kiyama atakuepusha na zile adhabu ambazo zinapatikana wakati wa siku ya kiyama. Kwa hivyo tutakomea hapa insha Allah taala. Wiki inayokuja tutakuja kuangalia sunna nyingine. Wabillahi tawfik. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
Ni Arqam Online TV, na hii online TV tunajaribu kukuletea khutba za kila wiki, darsa za kila siku, na pia tu mawaidha tu, tuseme kama kuna muhadhara, kama kuna darsa na kama kuna khutba utazipokea hapa hapa kwa Arqam Online TV. Kumbuka support ama support us kwa kusubscribe kwa YouTube channel yetu Arqam Online TV, na pia utapata faida mingi sana, bali za faida ukishare, ukisambazia watu, pia wewe ni kana kwamba umefanya dawa na utapata ajira yako mbele ya Mwenyezi Mungu siku hiyo ya Kiyama insha Allah. Na tunakutakia tu kila la kheri. Uzidi kuwa nasi, zidi kusupport, na pia kuna M-Pesa namba hapo, ukipenda tuma kakitu insha Allah, kusupport dawa si mbaya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.